Binti Paula ametembelewa na baba yake mzazi dukani kwake. Tena sio baba tu, bali familia nzima, nazungumzia na wadogo zake Paula pia wameonekana. Mimi naweza nikasema ni kwa mara ya kwanza, kwa sababu hata tu katika maisha binafsi ya baba yake Paula hajawahi kuwa expose watoto wake hawa. Yaani mara nyingi huwa tunamuona tu Paula, lakini watoto wengine wa P Funk Majani hatuwaoni, na hata mke wake sio mtu wa kumposti posti sana. Lakini leo hii ameonekana dukani kwa Paula akiwa na watoto wake wengine, na maana Paula leo amekutana na wadogo zake ambao pengine hakukutana nao muda mrefu kweli kweli. Ni jambo la kupendeza, ni jambo ambalo limevutia machoni pa watu. Wewe mwenyewe unafahamu pia kulikuwa na ugomvi ama kulikuwa na utofauti kati ya baba na mwana. Siku zote huwa unaambiwa mzazi huwa hakosei. Yes, mzazi huwa hakosei. Na kile ambacho tunagundua, unajua watoto sometimes inaweza ikafikia ule umri fulani hivi unaitwa foolish age. Ukajikuta kila kitu unajua wewe, anachokwambia mzazi unamuona mshamba. Kwa kila ndo kipindi ambacho vijana wengi sana wanakuwa wanatofautiana na wazazi wao. Lakini mzazi huwa anamwacha tu mtoto akijua kwamba baadaye akili itakapomkaa sawa atarudi mwenyewe tena bila kuletwa. Kwa hiyo Paula alifikia stage akaona kabisa anakosea. Yes, kwa sababu alishamkana baba yake, akamwambia kabisa kwamba akinipenda mama inatosha. Ni watu ambao walikuwa hawaelewani, na hata Majani alikuwa anaonekana kabisa anakerwa na tabia ambayo anaifanya binti yake, huku akimlaumu zaidi ama akilaumu malezi ya mama yake mzazi ambaye ni Kajala. Kwa story ilikuwa ni kubwa kweli kweli, hakuna ambaye alitegemea ama kutarajia kama ipo siku Paula atakuwa sawa na baba yake. Lakini babake aliamua tu kumwacha akijua kwamba kipindi hiki kikipita atakuja mwenyewe kujutia yale yote ambayo alikuwa akiyafanya. Na hata katika interview iliyopita ya P Funk Majani alivyokuwa anazungumza mambo mengi na alivyo trend sana kipindi kile mara tu baada ya kuwazungumzia Wasafi. Unakumbuka kuna vitu ambavyo alivizungumza juu ya binti Paula pia. Yes, alivizungumza akasema kabisa kwamba mimi na Paula tuko sawa, tunawasiliana, na hata issue ya kuzindua duka lake huyu baba ndo alitupenyezea story, akasema kwamba Paula hivi karibuni atazindua duka lake. Ilikuwa iwe ni siku ya birthday yake, lakini mambo yalikuwa mengi, hakuweza kufanya hiko kitu, lakini ipo siku anaweza akafanya, yani siku yote kuanzia hapo. Na ni kweli tumeona Paula aliweza kufungua duka, ila P Funk Majani hakuweza kutokea. Sasa kumbe alikuwa anapanga ratiba yake ili one day aweze kuwachukua na wadogo zake Paula, familia nzima iweze kwenda dukani kwa dada yao. Yani Paula ndio mkubwa, ndio mtoto mkubwa, naelewa. Na kitu ambacho kimenifurahisha zaidi, hadi mama yake wa kambo Paula yuko pale. Yani tuseme mama wa wadogo zake Paula ama mke wa sasa wa baba Paula yuko pale. Kwa ina maana Paula hana tofauti wala hana shida na huyu mama mwingine, ni mama ambaye anampenda. Watu mara tu baada ya kuona hizo posti wamefurahi sana, huku akisema huyu ndio baba sasa. Hata ukisimama naye unaonekana kabisa baba na mtoto ama baba na mwana, kuliko yule muhuni wanamuita Harmonize ni muhuni. Ni picha ambazo zimependeza kweli kweli. Ukiitazama hii picha ambayo P Funk Majani amepiga hapa na binti yake Paula, wamefanana. Unaona kabisa yani Paula kuna vitu ambavyo amevichukua kutoka kwa baba yake. Yes, yani wamefanana fanana na wanapendeza. Na ni kitambo kweli hatujaona picha ya pamoja kati ya Paula na baba yake. Nakumbuka kuna picha tu fulani ambayo huwa ina trendi trendi, watu wakitaka kumzungumzia Paula na baba yake pengine ndio huwa wanaitumia ile wakiwa swimming. Lakini kuanzia hapo mpaka leo hii, bila shaka hii sasa ndio itakuwa ina trendi. Ni picha moja pambe sana. Lakini baadaye nikaona Paula amepiga picha na wadogo zake watatu, nao amefanana nao, especially yule mdogo wake wa mwisho, yule mtoto wa mwisho. Maana huko ana watoto watatu P Funk. Yes, ana binti ambaye anamfuatia Paula, alafu ana mwingine, alafu ana mwingine. Sasa huyu wa tatu huyu ndo amefanana fanana na Paula mwenyewe, anasema ni pacha wake. Na hapa ni nyumbani, sijaelewa sasa ni katika, yani inaonekana ni nyumbani alafu inaonekana ni Vile vile kuna muda mwingine walikuwa dukani. Sasa sielewi hii nyumba hapa ni nyumbani kwa nani? Kwa Paula walikuja kumtembelea ama ni kwa nani? Kwa sababu kile ambacho nafahamu mimi, P-Funk Majani anaishi Arusha na familia yake yote iko kule Arusha. Ina maana Paula alienda Arusha. Lakini mbona katika nguo hizi hizi wameonekana dukani? Ina maana wametoka Arusha wakaja Bongo. Sina uhakika huo, pengine hapa ni hapa hapa Dar tu, ila hatuelewi ni wapi. Ila P-Funk Majani baba wa Paula ametembelea dukani kwa Paula. Yes, amepiga picha mule na watoto wameonekana wakifurahi kweli kweli, wadogo wa Paula, na inapendeza kwa kweli. Kuna hii video moja ambayo Paula aliweza kuiposti akiwa amembeba mdogo wake wa mwisho akisema kwamba pacha wangu. Na vile vile hata P-Funk Majani baba wa Paula, ukienda kwenye Insta story yake ameweza kushare picha inayoonyesha dukani kwa Paula, yani Paula Closet. Yes, Paula Closet, dukani kwa Paula, yani kwa nje. Na Paula hii picha ambayo amepiga na baba yake aliandika Papa Majani. Kwa baba yake leo ameenda kuona sehemu ambayo mtoto wake anafanyia kazi, na baba alituambia kabisa kwamba Paula sasa hivi amekuwa na akili. Kile ambacho anamshukuru Mungu ni kwamba Paula wake sasa hivi amekuwa mkubwa. Kwa wanaweza kakaa baba na mama wakaseti mipango, anaweza kakaa, kumradhi, baba na mwana wakaongea vitu wakaelewana. Unajua mtoto anapofikia umri fulani hivi wa kujua jema na baya ama akili ya kujitegemea, wewe kama baba hauna haja tena ya kuzungumza na yule mama yake, kwa sababu kwa vyovyote vile P-Funk alikuwa anashindwa kuwa karibu na mtoto wake kutokana na Kajala. Yaani anakwambia mimi kila nikimwambia hiki anaona kufanya, yeye ni mjuaji, 1 2 3. Kwa hata alikuwa anatamani afanye kitu, lakini yule mama ndo alimshikilia zaidi huyu binti. Kwa akajikuta baba hawezi kufanya kitu. Ile amefikia sasa hivi stage ambayo yeye baba sio lazima apitie kwa Kajala ili ampate Paula. Paula ni mtu mzima. Kwa wanawasiliana wao kwa wao. Wanajenga mawasiliano mazuri, wanajenga mahusiano mazuri baba na mtoto, hata pengine bila ya mama kujua. Kwa ni kitu ambacho yeye mwenyewe Majani amekifurahia katika umri aliofikia mtoto wake, lakini pia kwa hatua ambayo ameipiga na huko kote alipotoka. Majani anatuambia kwamba amefundishwa. Yaani huko kote alipotoka huko amefundwa. Yeye kama baba alikuwa anamwacha tu akijua kwamba ipo siku akili yake itakuja kumkaa sawa. Kwenye mahojiano yake yaliyopita alizungumza iko kitu akasema Paula wa sasa hivi ni tofauti na yule, yaani kwamba kule alikuwa akili yake bado haijawa vizuri. Sasa mara tu baada ya kuingia huko mtandaoni na watu kumfundisha dunia jinsi ilivyo, ndo sasa hivi amekaa sawa. Kwa kama mtoto wake amejirudi, naye hana budi pia kujirudi. Yes, kama baba, unaelewa. Sasa ndo hivyo hapo, zinaonekana hizo picha, baba huyu akiwa dukani kwa Paula, akiwa na Paula pia amefurahi kuwaona wadogo zake. Paula kwenye interview yake iliyopita pale Wasafi alisema kwamba ataenda Arusha kuwaona ndugu zake, ataenda Arusha kuwaona wadogo zake. Hatukujua sasa ataenda lini, lakini ghafla tu baba huyu ameweza kutangulia kuja hata kabla ya Paula. Pengine ameona binti yangu yuko na I can say yuko busy na hiki ni kipindi cha likizo, kwa ngoja niwachukue watoto, nichukue familia yangu twende Dar kule. Yes, twende Dar es Salaam tukafanye 1 2 3, na ndicho ambacho kimetokea. Akakutana na binti yake na picha zinapendeza kweli kweli. Achilia komenti yako hapo juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.